Hello, what's up family? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another update. So guys, there have been a lot going on na tumepitia a lot and there are some things zilikuwa zikiendelea zilikuwa on. So I think you may know like Brighton was attacked. Okay, we were attacked, but unfortunately Brighton was found akiwa peke yake and he was attacked. Kama hujawatch that video, I think utaiona. So I'm here to give out an update venye kunaendelea and to give in another thing that happened. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho, remember to like our video, remember to share and also remember to comment. So guys, you can hapa niko na Rizzy P. Rizzy P is BrightonTheePL sister. So nimekuja na yeye hapa, we had something he had to say. Na kama it's your first time kufika katika LevyneTV, kindly remember to subscribe to my YouTube channel at LevyneTV and also remember to like. So Rizzy P, mambo uko aje?
Yes, poa sana. Niko salama.
Yeah, so guys, tumekuja na Rizzy P hapa. You can see we've changed the location because sahii hatutaki kushoot kwa nyumba. The house you were shooting, tuliamua wacha kwanza tu like tuimake ikae private kidogo cause that house imekuwa na a lot na kuna uchunguzi unaendelea huko sana, so we had to skip the house kidogo so we can look for the other parts tufanyie the interviews cause we were so limited. So guys, I think unajua chenye kimekuwa kikiendelea. I've been like tumekuwa tukikuwa harassed in some ways and being attacked in some ways until the time like Brighton aliweza kuomba, aliweza kufumaniwa akiwa peke yake kwa nyumba na akaweza kufanyiwa chenye alifanyiwa. I think kama umeona, umeweza kuona. So kwa sasa Brighton ako hospitali, anaendelea kupata medication, anaendelea kutibiwa na mimi akiendelea kutibiwa, sisi tuko hapo tunaendelea kushughulika na kuendaje. So guys, the other thing I was to say is that yesterday nikitoka hospitali I was with Rizzy P here, na the time tulikuwa tunatoka hospitali ilikuwa about saa 4 usiku. So we were from the hospital penye Brighton alikuwa ameachwa tukielekea kwa nyumba. So on our way home guys, we are like nikawa ni wasee sijui ni watu kupiga ngeta ama vipi, waliweza kutuattack. So unfortunately my phone that I've been using ili katika hiyo commotion ya kunini
Furushana.
ya kuvurushana hiyo kuvurushana ama nini, yeah, I think kuvurushana, sijui itaiteka vipi. My phone iliweza kuharibika the screen, so people have been texting me na my phone ina hang guys. Kama umekuwa ukinitext na si reply, I'm sorry for that. Ka homa inaniingia. So if you've been texting me na si reply, kindly usinichukulie kwa ubaya. Usione like Levyne analenga message zangu, Levyne hataki kushika simu yangu, Levyne nini nini, hapana. My phone ilipata shida kidogo, so usishinde kuenda vipi. Usishinde kuenda vipi. So the phone ilianguka ikapata shida. So guys, we are really trying to make sure kwamba Brighton ako poa, anaendelea poa. I was with Moha, tulikuwa na Angie B, tulikuwa na Rizzy P, so hospital kumwangalia and some of our friends. So that's the time tulitoka huko, mimi na Rizzy P tukapita another way so that tukielekea manyumbani. So that's the time like we were attacked, na hatujui the people who attacked us kama ni watu wa kawaida. Nairobi, this Nairobi is so funny guys. This Nairobi is so so funny. Someone anaweza kuja anakuattack ukipita hapo vizuri and someone passing thereby hawezi akasaidia.
Manze, hey,
Hawezi akasaidia.
mtu anaona tu unaumizwa hapo lakini hawezi saidia.
Hawezi saidia.
Hey, hapana.
So that's what happened guys. My phone ilivunjwa the screen. My phone ina hang, hata sasa nimeomba phone. This is the phone nimeomba so that I can use for now, like kurecord here na ku make sure kwamba the thing inaendeleaje. So msishinde guys, kuna jamaa mkisema like kuhama kuhama, yeah guys, we are really planning that kuhama, but unajua kuhama it's so financial.
Si rahisi ya.
Ukitoka ukienda mahali you need to pay a deposit. Unaona that
Na kwenye ulikuwa hakuna kupewa deposit yenye ulikuwa umetoa.
upewe deposit ina take time before upatiwe, it will take about 2 months so that ndio upatiwe that deposit. Utokangi once hivyo upatiwe deposit uliweka ndani. You have to wait, and that kuwait ukienda mahali hiyo mahali penye unaenda unafaa kutoa deposit, unatoa double of the rent so that you can stay at that place. So you see where the problem comes.
Hapo ndo shida inatokea.
What if hata tukihama bado watatufuata tu.
Yeah.
Cause wataona tukihama bado.
So kuhama, you want to make it private, kani kuhama tutahama. Na financial nini zikipatikana, pesa za kuhama zikipatikana, kuhama nayo we'll do that.
Unaona tuko na mgonjwa wa OC, bado wanataka sio kutupeleka OC. Sasa nani atahudumia mwingine aki? Anjibi mkono wake bado amewekewa hizo mavitu hapa. Boy wake ako OC ameumia vibaya sana. Sisi hapa ndio tunaweza kuwa tunasaidia, bado wanataka kutuumiza pia sisi. Unaona sasa ni kitu ngumu sana.
My phone guys iliharibiwa. My phone iliharibika, the screen for now haifanyi. Hata kaa inafanya like ina hang sana.
Ina hang sana.
I'm trying like kama ya WhatsApp kuna wale sija reply. The moment I try ina screech kwa screen. So some of the people najua inaweza kuwa kwenye wanasema like Levyne analenga messages because niko na I've received more than 100.
Unaandika U inajiandika Z.
Andika,
Sasa hii ni nini?
so it's been that, but I'm trying my best guys. I'm trying my best and kutakuwa. So that's it. Maybe kama uko huko nje na text na unashindwa like what's happening, usishindwe like nini silengi venye phone inasumbua. Yeah, venye phone inasumbua. Sorry ZP, unaweza waambia condition ya Brighton maybe.
Yeah. Yeah, ameumia mgongo, afu na kifua nasikia analilia kifua sana. Afu hapa kwa mgongo kuna kakisu, sijui ni kakisu kamepita hapo. So tujue watu walitoa kisu wapi wakamnini. Lakini we thank God hawakumdunga kwenye anaweza kufa. Yeah, Mungu anasaidia tu.
So ni kama like atocha tu walimguza, sijui ni kisu ama ni nini, but kwa mgongo tu
Hatujui, inakaa tu kama kakisu.
plus kifua. Naelewa mtu akikanyagwa kifua venye mtu inakuwa na mgongo, but
But sana sana analilia kifua sana.
yeah, kifua, but meanwhile ana improve na tunamwombea like for the best akuwe sawa, na you know that everything itakuwa poa, si ndio Riziki?
Yeah.
For this world everything happens with a reason.
Yeah.
That can be the reason nini milango yafunguka. Unajua kwa nini kwa life huwezi amka once hivyo na ugonge kama umeenda, hapana. Lazima utapitia challenges.
Na kitu tunasema Mungu alisaidia tu baby Gift hakuwa huko. Sasa wangemfanyia nini walai? Mungu ni mzuri man. Juu hata nimeona watu wengine wakicomment baby Gift ako wapi? Baby Gift ako kwenye kuko safe sahi.
Yeah, Brighton will be updated. Director wake ata update what's going on. So just stay tuned. Brighton mtaambiwa venye anaendelea hospitali. Yeah. So nyi just stay tuned. BrightonTheePL atawaelezea, like director wake atawaambia on what's happening. Kama atakuwa capable ya ku speak on the camera, he can speak. Na mtaambiwa what's happening. Mtaambiwa what's happening. So guys, we've been through a lot. We've been through a lot. Naona phone yangu imeharibika. That's the thing nilikuwa natumia kwa mawasiliano. But nitaona vile nitafanya, I'll see kama naweza pata another phone. Nitatumia for a while. Guys, nyi like my fans mmekuwa a big support to me. In your advices imesaidia sana. I think juzi nilikuwa nimewambia pia my trolley was stolen. I think kuna hiyo story niliwaambia nilienda kufuatilia. My trolley was stolen, so that person was spotted somewhere. Kwa kutuulizia kama anamjua, akasema kwamba that person anaweza kuwa amemuona mahali, though it's not that clear, so tunaendelea kufuatilia. That's the trolley that I told you guys I was trying to do it. Nilikuwa natumia kwa biashara yangu ya kawaida, so niweke fingerprint. Yeah. So that's the trolley nilikuwa natumianga kwa biashara yangu ya kawaida, na unfortunately it was stolen from the place nilikuwa nimeiweka, na mtu alikuja mchana akaibeba. So for now guys, nikwambia like kuna a way nalipa my rent, nitaweza kuwa nawadanganya. Naweza kuwa nawadanganya. Because that trolley someone was there alikuwa na sell, napata kakitu. Mtu hata kwa siku akileta kakitu hata 300, ikifika mwisho wa mwezi I know I can find food I can find the rent na naweza lipa, but it didn't happen, guys. Someone came akachukua that thing ilikuwa inanisaidia.
Hey, maisha yamekuwa magumu man.
So guys, sasa nikisema nitoa sijui wapi rent, sijui nalipa. I don't know. Hata mi sijui vile nitalipa this rent. Sijui, si najua vile nitalipa this rent. I don't know. So guys, life imekuwa hard. Si tunaona hapa mbele you may not like this, but guys, endeleeni kutuombea. Keep on praying. Keep on praying. We know like this may be the gates opening for the best. This may be the gates opening for the best. Hizi ni milango inafunguliwa. Tukipitia hivi, ukiona hata weka huko kuna shida, ukiona shida inakukujia kwa wingi.
Lakini yetu imekuwa mob.
Yeah, imekuwa mob, there's a reason. God has the reason as to why to make that. God hawezi acha watu wake wateseke. God is grateful, God is merciful. Huh? So what's happening now? Maybe it's God's plans. And God never forsakes his people. God never leaves his people.
Hey. Hapana.
God anaweza kuacha for a time so that something inaweza happen kwako so that you can see like if you have faith in him.
Lakini sasa unajua tunapitia wote, eh? Sasa unaona nani atasaidia mwingine hata kama ni hiyo God.
Yeah.
Hey.
God anajua atafanya hivyo. Yeah, anafanya nyote like mkuwe na dark so that we can sasa we are sasa tuko so confused, unaona? Sasa you are so so confused, unashindwa what to do next, what to do next. But that happens with a reason. That happens with a reason. So God akifanya hivyo anajua mbona akafanya hivyo. Na maybe vile nimesema it's a way anatufungulia njia. Unaona? It's a way anatufungulia njia. Nasikianga Mungu halali. And he will never, he will never. He will never. That's why it is.
Sasa hata kama ni hao watu wanatutafuta, acha watu wasikie hapa kwa kamera tumesema sahii hatuna anything, wamechukua kila kitu, tumebaki bure, watu wachane sasa.
Yeah. Mlikaa kwa nyumba mkagonga TV, mkagonga everything ilikuwa nini.
Wakachukua mpaka gas kila kitu.
So I don't think kuna kitu kingine mnaweza kujia kwa nyumba.
Sasa hatuna kitu.
Maybe mkuje.
Simu amepasua hadi ndio hii imepasuka, sasa hatuna kitu.
Yeah. Simu yangu so nyie kama kuna kitu mnaweza kujia, kujieni viti na vitanda. Kama mnaweza kuja mbebe, mnaweza kuja mbebe.
Hiyo sasa ndio imebaki, wakujie waende. Kama wanataka kuchukua kila kitu watu wachane.
But no, like your days are numbered. Jueni tu your days are numbered, and someday soon mtaletwa kwa light and you will create for the anything that you've done. Sile hatujajua who did the attack, but tutajua tu. We will know that. Unaona kama sasa tunakuwa refuge kwa nyumba yetu tunakaa. Unaona sasa I can't do the things that I used to do in the house 'cause naogopa.
Imagine.
'Cause naogopa. Mimi ningekuwa another way ya kuhama ningekuwa nishahama, but for now niko chini vibaya sana.
Mtu kama mimi nilikuwa natolea kwa nyumba, hakuna venye nitatolea nje, imagine. So zenye zimebaki ndo na post nikae hivi.
Rizzy P, yeah, Rizzy P alikuwa anakuja we do something kwa nyumba, nafanya pranks. Unaona? Sasa Rizzy P hawezi fanya kitu kama hiyo. Maybe sana kwa draft zile za kitambo, apost hizo za kitambo.
Sana sana. Ndio channel isikae domo.
Ulipost lini mwisho by the way?
Jana nilipost, lakini juzi sikuweka.
Ulipost jana?
Yeah.
Ulipost jana ama ulishoot jana?
Siku shoot, nilipost jana.
Huko shoot. So hujai post tena.
Nitashoot aje na sasa hakuna venye na venye hata nyumba inakaa vibaya hivyo.
Ni ngumu. Sasa maybe you go and look for the, maybe uende uangalie the zile za kitambo, use them. So guys, sasa tumeogopa sana. Hii kitu ni ya yani mtu huwezi kaa comfortable hata kwa nyumba. Mtu kama mimi sijaenda kwa nyumba. It was my friend's house. Nimekaa huko. Na ukikaa unajua unaelewa kukaa kwa mtu, si tunakaa comfortable.
Manze.
Unaelewa kuna majukumu huko pia. So guys, it's a hard time, but mimi naamini in God.
Hata huwezi kuwa nini.
I really really believe in God. Everything itakuwa poa. The ways zita open na kila kitu itakuwa poa. I know that.
Amen.
Si ndio? Amen. We know that. So guys, keep on kutuombea, keep on kufanya kila kitu mnaweza. Na we know everything itaenda poa, everything itakuwa poa. Now we really really believe in that. So guys, nasema thank you. That's the update nilikuwa nataka kuwapatia. For those who are texting me na reply vizuri hivyo, I I try my best. Sasa nitajaribu nitafute simu. Nataka ni hii pin, nitaona vile nitafanya niweke nini hapo my account so that I can reach you guys. Kama unaweza ni reach, just ni reach, namba yangu iko open. You can call it. Then we'll see that simu yangu ilikuwa na email account na ilikuwa na manamba, so some people may be texting me nashindwa ku reply, like sijui ni nani na simu inasumbua, but you can call direct uniambie ni nani, ama ukinitext niambie hi ni nani, niambie. But mimi nitaona venye simu yangu itafanya, nione kama itarekebishwa kwa fundi, then I'll be by kesho I'll be good.
Manze pia mnaweza piga mkiuliza tunaendelea aje.
Yeah.
Mnaweza dhani tuko hai mpate tumekufa.
Happen, God forbid, that can't happen.
He.
That can't happen. We're good guys, that can't happen. Hiyo ni kitu ni mbaya mbaya watu wanafikiria. Tunaiforbid kabisa. So guys, yeah, so guys, that's the update nataka kuwapatia hapa.
Watuombee.
So thank you guys for the support and God. Thank you guys, mazee, you are so caring. Na tunashukuru for that. So guys, this is an episode ya leo. Let's meet on the next episode.